Usiku wa siku ya wapendanao katika jiji la Mbeya umekuwa ni wa kipekee baada ya umati wa wapendanao waliohudhuria katika siku hiyo kuguswa na aina upendo alionao Timotheo na mkewe Salome mwenye ulemavu. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliyekuwa mgeni rasmi katika siku hii alitumia fursa hii kuwatambulisha wapendanao hao.
Naomba sana mniwie radhi na mniruhusu pamoja na muda kwenda, nitaziita hapa mbele familia mbili ili nizizungumzie hizo mbili, alafu tutakuwa tumemaliza. Nianze na familia ya marafiki zangu wamekaa upande ule. Hebu aje hapa mbele Mr. and Mrs. Timotheo. Hawa ni wageni maalum kabisa wa siku ya leo. Jamani, huyu ni Mr. Timotheo na huyu ni mke wake na huyu ni mtoto wao. Mke wake anaitwa Salome. Asa baba nabii mtoe sweta ili atoke vizuri kwenye picha. Amependeza sana mkeo leo, hatari kabisa. Ehe. Kwa hiyo sasa hapa tulikuwa tunafundishwa habari za upendo jamani. Tumefundishwa hapa upendo, uanze kujipenda mwenyewe ndio uweze kugawa ule upendo kwa mtu mwingine, si ndio jamani? Mimi natamani sitakuwa na maneno mengi kwa sababu mimi nadhani hapa tukiwaona hawa tunajifunza jambo kwao. Tunajifunza jambo kwao kwa kuwaona. Sitazungumza sana kwa wao, lakini niseme hivi, mimi nimewiwa kuwapongeza sana watu hawa na upendo wao. Mmetufunza mambo mengi. Nikupe wewe dakika zangu mbili katika zile nilizopewa, azungumze baba na mama atazungumza dakika moja. Asante sana mama. Huyo amejifunza zaidi. Jamani, wengine wanaoguswa wanaweza kuja mbele wakati baba anaongea kidogo.
Asante. Habari zenu jamani? Asante. Ninashukuru kwa kuungana pamoja katika muunganiko huu ambao sikutarajia. Hakika ni mwaliko wa pekee ambao mimi nimepata kuona. Nimshukuru dada yangu hapa, mama yangu mpendwa nimpendaye. Ninakushukuru sana. Asante. Nakushukuru sana pia kwa mwaliko huu, kwa sababu siku ya leo sikutegemea kabisa kwamba tutaalikwa. Na pia siku ya leo tulikuwa tumepanga kwamba tutaenda kuzunguka Valentine yetu nane nane hapo, tukitoka nane nane tunaenda hapa City Pub. Lakini kwa mwaliko wa dada yetu hapa tumeona tufute hayo yote tuungane pamoja hapa. Hakika tunasema asante. Nikushukuru pia kwa kazi kubwa unayoifanya katika bunge letu la Tanzania. Hakika Mungu akujaze pale unapokuwa umetoa na kupunguza. Asante, naishia hapo.
Kwa kauli ya upole na kubembeleza, Timotheo alitoa neno kwa mkewe mwenye ulemavu, huku baadhi ya wapendanao wakishindwa kuvumilia hisia zao na kujikuta wakibubujikwa na machozi.
Mke wangu, nakuomba ongee neno lolote kwa ajili ya hawa walioko.
Asanteni. Kwa jina naitwa Salome Timotheo, ni mlemavu kama mnavyoniona, na naamini kwamba ni wengi wameniona katika mitandao. Napenda kushukuru sana kwa wengi wao walionisaidia. Pia nikimshukuru na mama, nilikuwa simfahamu, leo ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye, na niliposikia kwamba napigiwa simu asubuhi kwamba natakiwa uwepo, kwa kweli nimefurahi sana. Pia nampongeza sana mama yangu, yeye ndo msaada mkubwa sana kwangu, na yeye huwa ndo sasa nimeanza kumtegemea kama mama yangu. Pia kwa wote mnaonisikiliza kwa sasa,
Maneno haya ya Salome yaliyogusa hisia za umati wa wapendanao katika ukumbi wa Mkapa jijini Mbeya uligusa nyoyo za watu na hatimaye zoezi la kuchangia chochote kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kwa wanafamilia hawa ulioendeshwa na msanii maarufu wa Kuvwanga na Katarina wa Karatu ulizaa matunda.
Tushiriki kwa pamoja kujenga nyumba ya hawa ndugu zetu. Tuna mkuu wa mkoa hapa, tuna madiwani, hatutakosa hata kiwanja kweli kwa promotion. Na Mheshimiwa Naibu Spika upo na unawaona na wanapendana kweli. Tatizo tu ni zile changamoto za baba mwenye nyumba na majirani, kwa sababu majirani mara nyingine wanashangaa hata upendo. Magari na gari haya tu yanawafanya hata wanakosa amani. Mimi naanza na matofali 50. Na wakati nasema matofali 50, Katarina yuko wapi? Mungu ametupa kipaji na mimi ni Mnyakyusa na leo kwa hapa. Tuta sacrifice, tutajitoa mwanga kama alivyosema Dr. Eli. Kipaji cha huyu binti na kipaji changu na neema mliotoa. Sisi tuna project tunaizindua nafikiri mwezi wa 3, Mungu akitupa kibali. Tunasema episode yetu ya kwanza kabla ya kumpa Mungu fungu la kumi tutalileta kwa hawa ndugu zetu.
Mimi binafsi sasa, mimi naomba nitoe shilingi 50,000, halafu 50 atatoa mama. Yeah.
Makofi jamani, na vigelegele.
Sasa atatoa shilingi, mimi nimetoa 50,000.
Mimi nitatoa 100,000.
Naitwa Advocate Wekaza, kwa niaba ya kampuni yetu ya Mimwala Law Advocates tutatoa 500,000.
Kwa niaba ya familia yangu ya Mr. and Mrs. Oscar Kapinga, mimi nitatoa 100,000.
Mimi ndio mkinga wa kwanza kuolewa na Mrangi. Mimi Mr. and Mrs. Rubuva tutatoa 100,000.
Kwa niaba ya kampuni ya Yatenga na kampuni ya Ndio, mimi nataka kuahidi mifuko 20 kwa kuanzia.
Kwa jina naitwa Habibu Nguli, ni mkurugenzi wa One Time Technology. Kwa niaba ya kampuni nitatoa mifuko 20.
Mimi naitwa Jagro Kids School na mtoa matofali 1,000.
Kwa niaba ya kampuni ya Mchomo Decoration, naomba mume wangu asimame. Sisi ni Wapare warefu. Wapare wote ni wale ambao wako baba zao na mama zao.
Makofi kwa Wapare warefu. Mimi na mtoto wa Kipare, nasema na yeye naona anakaribia huko.
Sisi ni Wapare warefu. Sisi tutachangia matofali 50 ya block.
Mimi nitatoa mchango wangu, nitatoa 500,000. Ikimpendeza Mungu, nitakapoendelea kuneemeshwa, shughuli ikiwa inaendelea, basi tutaangalia kingine cha kufanya. Basi kwa sababu ya muda, pia tunaomba tumruhusu Mheshimiwa Naibu Spika aweze kuongea neno katika hili, na ikiwezekana tumruhusu kwa sababu ya muda umekwenda sana.
Jamani, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana sana kwa namna ambavyo mmejitoa kwa ajili ya familia hii. Nashukuru sana kwa wazo la kufikiri kwamba ile ombi lao walilolileta tunaweza kuwasaidia kufika mahali. Lakini jambo moja ni kwamba nyumba tutajenga na naamini itakamilika, lakini watu hawa pamoja na hayo, yule baba bado anahitaji kumhudumia mtoto huyu, lakini na yule mama, kwa hiyo hawezi kufanya shughuli nyingine. Kwa sababu hiyo, kwenye hili zoezi la ujenzi nilikuwa naongea pale na aliyekuja kumwakilisha mkurugenzi kwamba kuna sehemu wataanza kupima viwanja hivi karibuni ili tuweze kupata kiwanja huko kwenye hayo maeneo. Sasa hajaweza kusema itakuwa kiasi gani, lakini niahidi mimi kesho nitaonana na mkurugenzi atutafutie kiwanja. Kwa hiyo mimi naomba niruhusu nitafute hicho kiwanja.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefanya jambo la kipekee kabisa leo. Lile jambo ambalo umeliasisi yule mtu ambaye mwenye ulemavu na mke wake, leo limefikia hatima.
Mimi nimefurahi sana kwamba hawa watoto wangu Salome na Timothy wameweza kupata watu ambao leo wameweza kuonesha upendo kwao, na ni jambo la furaha sana kwa sababu wao kilio chao mwanzoni kilikuwa ni kodi ya nyumba ambayo kwa sasa hivi tumewasaidia wameshalipa.
Michango yao kwa ajili ya kuhakikisha hawa vijana wetu wanapata sehemu ya kujihifadhi. Nimefurahi sana kwa kweli. Watu wamejitoa sana, wametoa matofali, wengine wanajitolea hadi kupaka rangi. Na mimi nimeahidi kununua kiwanja, kwa hiyo naamini tutakaa vizuri. Na sasa hivi biashara yao wanayoifanya sasa hivi ya mkaa wananiambia inaenda vizuri.
Timotheo, leo kuna jambo limefanyika linalowahusu nyinyi. Kilio chenu unaona kama kimeanza kufutwa machozi leo. Una jambo gani la kuzungumza juu ya kilichotokea leo?
Asante. Kwanza niseme asante kwa Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kutualika katika muunganiko huu wa siku ya wapendanao. Kwa kweli kilichotokea siku ya leo nasema asante kwa sababu watu wameitikia mwito wetu na kilio chetu sasa kinakwenda kufutika. Wote watakao kutoa na waliotoa, Mungu awape neema ya kutoa zaidi na pia wawe na moyo huo huo, wasikate tamaa.
Salome, una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Napenda kutoa shukrani sana kwa watu waliotusaidia kwa ajili ya nyumba. Mungu amesikia kilio chetu. Mungu awabariki sana waliotoa, yani wabarikiwe sana kwa kweli.
Isaya Mwakilasa wa Kuvwanga.
Naam.
Umeliasisi jambo kubwa sana humu ndani, jambo la kipekee kabisa katika siku hii ya wapendanao. Haswa kitu gani kilichokugusa haswa mpaka mkafikiria kufanya jambo hili kubwa ambalo limezaa matunda?
Kwa kweli nisiwe muongo, ni kama roho wa Mungu, kwa sababu tulivyokuwa tumejiandaa hatukutegemea hichi kitatokea, lakini nilipomuona akiongea, lakini nikajitizama na nikawatazama wenzangu wote tuliomo ndani, nikajikuta tuna deni. Hawezi kuzungumza changamoto ya nyumba na sisi tupo. Nikajikuta sasa nitafute kile kile kidogo tulichonacho tukibadilishe ili kiwe ndo chanzo cha ujenzi wenyewe. Lakini siwezi kusema mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, lakini niliona tu kwamba nahitaji kulisema hilo, na nilikuwa namuomba Mungu anisaidie hawa watu watakaosikia wanisupport. Mimi ninachosema, atakayepata bahati ya kuangalia Mbeya TV atajifunza, kwa sababu mengi yamesemwa. Lakini kikubwa nataka kumshukuru Naibu Spika, kwa sababu kwa jicho la kibinadamu kama nilivyosema ndani, WhatsApp unaweza kuchukulia ni kitu kidogo, watu wanakusanyana kwenye WhatsApp, lakini kumuona Naibu Spika amekuja kuungana na sisi, hiyo pekee imenipa nguvu na kuona kwa kweli tuna kila sababu ya kupendana, lakini na kuwapenda wenzetu waliotuzunguka. Nyakyusa ndi mpapigo papapa hapa popa mietu. Kwa imbombo ja kutulana jo mbombo jetu, imbombo ja kuganana jo mbombo jetu.
Katarina wa Karatu, leo mmefanya jambo moja kubwa sana la kipekee hapa katika siku hii ya wapendanao. Labda kitu gani uliguswa mpaka mkafikiria kufanya jambo hilo kubwa ambalo mmelifanya?
Kwanza niseme sikuona kama hichi kitu kina uzito, huwezi amini. Yaani Mungu anisamehe kwa hilo. Niliona ni event ya kawaida sana. Kwanza ni ya Valentine. Unajua tumezoea kuona Valentine ni ya watu wapendanao kwa namna nyingine. Lakini nimefika huku nimekutana na vitu vya tofauti. Kwanza nimejifunza vitu vingi kupitia Dr. Eli. Mwisho kabisa nimeguswa na maisha ya kaka yetu pale ndani Timotheo pamoja na Nilijikuta nimelia.
Mbona kama watu kuna mwaga machozi?
Aliongea kitu kizuri kwamba the way alivyo hakujua kama ana watu wanampenda. Yule kijana sio kwamba alikosa mwanamke mwingine wa kumuoa, lakini aliona yule anamfaa, akaamua kuishi na kitu ambacho watu wengi kinawashinda. Kwa hiyo binafsi nimeumizwa na maisha yao, ni uwezo mkubwa sina, lakini pale ambapo Mungu atanijalia tashikana nao mkono. Mbeya ni mji mzuri, Mbeya ni mji ambao una watu wazuri, sijajuta kuja kwanza. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nafikiri mfumo huu wa Valentine usio tu kwa ajili ya Valentine. Tuwe na utaratibu ambao tutakuwa tunakutana kama wapendanao, kwamba sisi tunapendana, kwanza unajipenda, utampenda mwingine na yeye atakupenda. Lakini ni kitu kizuri kama leo tumefanya kitu kikubwa sana hapo. Nyumba itakamilika kwa imani, tunaamini hivyo. Watu wameamua kutoa na tutatoa, tutajenga nyumba. Tuko watu wengi, watu wenye vipaji, mko nyie kaka zetu ambao mnatusupport. Kwa hiyo nafikiri tuna nafasi nzuri ya kufanya vitu vikubwa Mbeya. Mimi mkotu sio Mbeya, lakini huwezi amini niko tayari, nitaungana na watu wa Mbeya wakati wowote watakapotaka support yangu, nipo tayari kuja.
Sema Mbeya unaipenda sana, unatamani kuolewa Mbeya.
Mbeya naipenda. Sasa nilikuwa najaribu kutupatupa ndoano, lakini naona kama wananikataa kata vile visu vinaniponza na ile bastola. Lakini kiukweli Mbeya ni mji mzuri. Akijitokeza mtu akaonyesha nia ya chap chap na hamia Mbeya.